Miongoni mwa mambo ambayo mpaka sasa hivi yanagonga vichwa vya habari mbalimbali hapa kwetu ndani, lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, kwa siku ya juzi, baada ya barua ambayo aliweza kuandika Humphrey Polepole, aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba, namzungumzia Humphrey Polepole, baada ya kuandika barua ile ya kusema kwamba yeye ameamua kujiuzulu nafasi ya ubalozi nchini Cuba kule. Sasa kwa siku ya leo, kwanza kabla ya siku ya leo kulikuwa na maneno mengi na mambo mengi zaidi ambayo yalikuwa yanaendelea. Wengi wakawa wanasema kwamba huenda Polepole anaenda kuanzisha chama chake nje ya CCM, yani anatoka CCM na anaenda kuanzisha chama chake nje ya CCM. Lakini wengine pia wakafika mbali zaidi wakasema kwamba jamani, kama amefanya usaliti hivi ndani ya chama. Lakini kwa mambo ambayo Humphrey Polepole ambaye aliweza kuyabainisha ndani ya ile barua, kwa wale ambao tulipata nafasi ya kuweza kuisoma vizuri, Humphrey Polepole alibainisha mambo kadhaa. Kwanza akawa aridhishwi kabisa na hali ya mwendelezo au namna ambavyo chama kinavyoendeshwa, lakini pia na jinsi ambavyo watu wanavyoongozwa hapa kwetu nchini. Sasa kwa siku hii ya leo ameweza kuchapisha pia katika ukurasa wake wa Instagram akaandika, mkutano na waandishi wa habari siku ya tarehe 17 Julai mwaka huu, na itakuwa ni saa 5 asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki. Akasema taarifa za utaratibu wa kushiriki zitatumwa kwa vyombo vya habari. Lakini pia akasema kwamba kwa baada ya kuandika kuchapisha pia chapisho hilo, akasema nitafafanua barua niliyoandika kwa mheshimiwa au niliyomwandikia mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatua na kwa maana njema ili kuondosha upotoshaji. Utakumbuka pia kuna vitu vingi zaidi ambavyo sasa hivi vinazungumzwa au vinatajwa ambavyo vimepelekea Humphrey Polepole kuweza kuondoka au kuachana kabisa na masuala ya ubalozi nchini Cuba. Miongoni pia mwa mambo hayo, kuna wengi wanasema kwamba huenda Humphrey Polepole amekuja na mission nyingine, lakini wengi wakawa wanamtaja pia kama ni mtu ambaye anakuja kugombea urais, yani labda anakuja kuingia katika chama fulani. Lakini wengi wakafika mbali zaidi wakasema Humphrey Polepole ameamua kufanya hivyo kwa sababu ya uteuzi, lakini pia na namna ambavyo vyama vinaendelea, lakini pia na jinsi ambavyo watu wameweza kuinguliwa. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanalalamika sana kwa majina yao kukatwa, lakini pia wengi wakafika mbali zaidi wakasema huenda kuna baadhi ya mambo ambayo hayakuwa sawa ndani ya chama, ndio maana yeye mwenyewe akaamua kuondoka. Kuna baadhi ya watu wengi zaidi wamekataa au waliamua kustop kuendelea na serikali ambayo iko madarakani kwa wakati unaokuja. Kwa mfano, wa kwanza kabisa ambaye alianza kukataa, tunafahamu alikataa pia makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango, akasema hatoendelea tena. Tulikuja kumuona pia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, mwanzo alisema anaendelea, lakini sasa hivi tukaona alikuja akakataa. Lakini pia tumekuja kuona Humphrey Polepole na yeye ameamua kukataa nafasi hiyo. Kwa upande wako wewe unaionaje hii hali? Ni masuala ya siasa au ni nini hasa ambacho kinaendelea? Lakini macho na masikio mengi yanasubiria kuona siku ya tarehe 17 ni nini hasa ambacho Humphrey Polepole atakachokizungumza na atakachokifafanua kwa umma juu ya mambo ambayo sasa hivi yanaendelea. Tutakusogezea hapa, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.
Subscribe, like na kushare na kucomment BM Mbasha TV ili na wengine waweze kupata huu uhondo. Aisee, shukrani sana kwa ambao umeitazama, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele.